Katikati ya wengi ambao ni wazuri hawajaamka. Kuna mipango ambayo imepangwa kwao kwa sababu ya mazishi yao. Wameacha vitu vingi vizuri, walikuwa na mipango mizuri mingi, lakini kwa sasa mambo yao yameisha. Walikuwa wanasema sasa, kwa hivyo wanasema aliyekuwa, kwa sababu wameenda, na wewe umetutoa katikati ya hao, umetupenda ukatuleta mahali pazuri ambapo umemwaga Roho wako Mtakatifu, na neno lako limekuwa likiwasafisha watu wako, likiwaonya ya kwamba wakatembee pamoja na wewe. Tunasema tu ni asante Mungu wetu ambaye umetuneemisha neema ya ajabu. Sisi ambao tulistahili kufa tuko hai, ambao hatukustahili heshima tunaheshimika, ambao tulistahili kulala njaa unatupatia tunakula, tulistahili kuvaa mtumba na kutembea uchi, umetupea nguo nzuri, umetupea hewa safi, umetupatia afya. Tunasema ni asante Yesu wetu. Tukikuja mahali hapa, isiwe kama kwingine ambako tulitoka, ambapo tumeona watu wakiingia kule wakajisifu tu kwa sababu ya kuwa huko miaka mingi. Wengine wakasema mimi nimekuwa hapa miaka 30, mimi nimekuwa hapa miaka 40, lakini matunda ya mahali hapa hawayaoni. Tunaomba ya kwamba Yesu, kila siku unapotuleta hapa, matunda ya kuingia mahali hapa yakaonekana, ya kwamba maisha yetu yakawe kielelezo, baraka zikaonekane katika maisha yetu, watu wakaone wewe ukifanya kazi na wakakuamini ya kwamba wewe ni Mungu aliye hai. Asante Yesu, kwa maana ulijitolea ukafa msalabani na ukasema yote nimewabebea, mambo magumu ambayo nyinyi hamutayaweza, mimi ninawabebea. Magonjwa yenu mnapogonjeka, mimi ninawaponya. Mnapokuwa umasikini, umasikini, umasikini mwingi, mimi nimefanya exchange, ninachukua umasikini wenu na hata manguo ninapeana, wanararuana ili mkawe matajiri. Asante Yesu. Kanisa hili liko radhi kwa sababu wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mgeni wa heshima, wewe umemtuma Roho Mtakatifu. Tumemuona akifanya mambo, ameleta upendo, ameleta manufaa ya ajabu. Tunakupa sifa kwa sababu wewe ni Bwana. Tunapoendelea Yesu, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Wewe utuinue Bwana. Tunanyenyekea na kutupa kila kitu tulichokitoa katika historia zetu, mambo yote tuliyorithi katika jamii tulizotoka, hayo mambo yote tunayaweka chini ya msalaba na tunapokea damu yako, ya kwamba damu yako itatusafisha, itatuokoa, itatuponya, itatubuisha, itatupeleka mbali mbali, sehemu mbalimbali, tukiwa na manukato ya mbinguni, na dunia yote itapona kwa sababu ya jina lako. Asante Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu wanasema amen.